Wewe vipi, umekuja hivyo umefiwa?
Hapana mke wangu, sijafiwa. Walimwengu tu.
Walimwengu wamefanya nini?
Mke wangu, nitoka hapa nyumbani nilikuwa naenda kwa Mbega. Kabla sijafika kwa Mbega nikakutana na Jamali njiani. Habari alizoniambia kuhusiana na Mbega imesikitisha sana.
Sasa hizo habari mimi zinanihusu nini? Au kafanya nini?
Mbega kawa chizi.
Sasa kama wachizi wanakuhusu nini? Baba yako, mjomba wako, nani yako labda. Mimi habari hazinihusu.
Sio ndugu yangu, lakini binadamu mwenzangu. Kwa hiyo alomkuta lazima nijisikie vibaya. Alafu isitoshe mke wangu yule niliwategemezi kwangu. Nilikuwa namfuata ili mradi anipe mifumo ya biashara, ili mradi nianze biashara kujikwamua kimaisha mke wangu. Ila kwa taarifa nilizozipata zimenyong'onyesha sana mke wangu.
Yaani wewe jana mme zima wacha kutafuta pesa unamtegemea mtu.
Mke wangu, maisha haya yataisha lini lakini? Mbona kila siku mzozo humu ndani? Alafu mke wangu, sipende pesa za haraka haraka. Pesa inatafutwa kwa mipango maalum. Alafu unavyosema hivyo unataka pesa tu kwa haraka haraka. Hivi hizo pesa zinapatikana kama hivyo? Pesa zipatikane kihivyo mke wangu. Pesa inatakiwa yani mchakato, fanye mchakato mpaka zipatikane.
Haya maisha hawezi kuisha, umenielewa vizuri? Yaani hayaishi kabisa. Mimi nachotaka pesa, umenielewa vizuri? Mimi nimekomba pesa, nataka pesa.
Mke wangu, pesa haiji kama tunu tu. Pesa inabidi uipambanie ili mradi uipate. Sasa mke wangu unataka pesa za haraka haraka, hamna pesa za hivyo mke wangu. Itabidi kwanza uweke michakato yako sawa, uzitafute pesa, kisha zitakuja tu.
Kwa hiyo pesa mimi sipati hiyo pesa, si ndio maana yake inamaanisha hauna.
Leo sina pesa.
Sasa nisikilize. Mimi sipo. Na utafuta pesa baba. Baki hivyo hivyo.
Ee Mwenyezi Mungu, msamehe bure mja wako, maana ajua litendalo.
Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo bora, hayo mengine nitavumilia. Maisha yangu haya hali duni ila shazoea, najionea sawa, moja mbili tatu naingojea. Unanipenda sawa, wala sijakataa, naogopa sana kuumizana, kuonekana sina maana kwa sababu sina, sipendi kuwa fala, kulelewa kama zoba, naogopa sana kuwa kibwana.
Salama, karibuni maji 100.
Asante. Kaka mkaka alopita hapa kabeba begi. Begi kubwa kubwa hivi jeusi afu lina mistari ya udongo udongo.
Begi.
Eh.
Begi. Kuna jamaa hapa hivi.
Kaka. Begi langu si ndio ile hapa natafuta yule.
Ah. Ili hapa begi kuna jamaa akaniachia akasema naenda hapo mara moja kuchukua nani tasbihi aende msikitini.
Ah, we kaka wewe. Begi langu umenibia kule, mimi na matunda begi langu tena litafuta muda mrefu, kumbe unalo wewe kweli.
Ah, yani kuna mtu kasema la kwake sasa ni la kwake, kaenda hapo kwake mara moja anakuja sasa hivi.
Sasa vipi kandoro vipi hapo?
Hamna kandole tunapambana.
Upate faida au?
Bana, mbona nasema hivyo?
Au tukupigie kelele ya wizi sasa hivi tuchome mivisu?
Hamna bro, mimi sio mwizi.
Sasa sio mwizi ile begi vipi unaloa?
Yaani wewe kaka mwizi kweli. Naomba na begi langu, yaani wewe mwizi.
Mimi sio mwizi kweli.
Sio mwizi wapi na wakati begi inaonekana umechukua wewe babu?
Mimi sio mwizi kaka. Haki ya Mungu tena mimi sio mwizi.
Sio mwizi wapi?
Haki ya Mungu tena brother, mimi sio mwizi.
Sasa begi inaonekana umechukua.
Haki ya Mungu tena.
Hili begi la nani?
Huyu kanipa brother, usinipige.
Kwa hiyo sio mwizi wewe. Acha mambo yako babu.
Mimi sio mwizi. Haki ya Mungu tena brother.
Tulia babu.
Brother, haki ya Mungu.
Yaani sijui upoje, yaani unauza maji lakini unajiendekeza uache wizi.
Mimi sio mwizi, nauza tu maji haya.
Wakati kazi unayo lakini unataka kupiga wizi tu. Tuondoke kaka, uache wizi.
Donwabile siyathandana Ubazamilu zahlukanisa bahluleka Ubazamilu zahlukanisa bahluleka Abaphansi bavumile Ukuba sifanelene thina sobabili masikunye ngiyajabu.
Ha? Vipi mbona?
Ah, blaza kumbe yani unavaa kanzu kabisa kumbe wewe unaiba.
Oa. She yule yule mjomba. Wageni na nguo. Gari yangu vipi niondoke basi?
Wenye begi wamekuja kulichukua hapa, kumbe umeiba begi lenyewe.
Hapo dogo jana usiniletee hizo ujue. Wewe kuingia hapo mtaani kwangu ushachukulia ile. Utakunzunguka akili yangu au sio?
Hamna.
Oya, utakunzunguka akili yangu.
Lakini dada akasema begi la kwake.
Mimi sio mjinga wa hivyo. Sio mjinga wa hivyo mjomba, usipagawe na mavazi. Usipagawe na mavazi mjomba. Oya, nige begi langu niondoke mshale. Kumbe mshamba mtoto. Nige begi langu babu.
Sasa wamechukua mwenyewe kasema
Oya wewe.
Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo bora, hayo mengine nitavumilia. Maisha yangu haya hali duni lashazoea, najionea sawa, moja mbili tatu naingojea. Unanipenda sawa, wala sijakataa, naogopa sana kuumizana, kuonekana sina maana kwa sababu sina, sipendi kuwa fala, kulelewa kama zoba, naogopa sana
Karibu mdogo wangu.
Asante Dalavu. Dalavu, nimekuja hapa. Mimi na shida Dalavu.
Niambie.
Nimepata mchumba. Huyo mchumba kanipangishia chumba. Kaniahidi kuwa atanioa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nikimtumia meseji hajibu meseji zangu. Mpaka najiuliza kuna nini? Mpaka sielewi Dalavu.
Ushajaribu kumtafuta ukazungumza naye?
Kuzungumza naye nazungumza naye kila siku na ananiambia kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo kuhusu kuoana atanioa akaniambia. Lakini cha ajabu nikikutana naye yani anakuwa na wanawake, anabadilisha wanawake. Mfano kama hivi leo, kisha nitamkuta ipo na fulani, kesho kutwa fulani, mpaka nashindwa kuelewa. Lakini nikizungumza naye anasema ananipenda na atanioa.
Hamjagombana?
Hatujawahi kugombana. Sema uko mtaani huko nikikutana naye, muda mwingine nakutana yupo na wanawake wengine.
Basi sikiliza mdogo wangu. Wewe usivunjike moyo. Mfuate, zungumza naye. Sawa? Atakuelewa. Na kama ikishindikana, rudi tena nikusaidie msaada mwingine. Nitakusaidia ushauri mwingine. Sawa mdogo wangu?
Sawa Dalavu, kama ulivyoniambia sitokata tamaa. Lazima nifanye kama ulivyoniambia. Nitaendelea kumtumia meseji hivyo hivyo na sitokata tamaa. Sasa naomba nikuache Dalavu. Mimi naenda.
Aya mdogo wangu, karibu.
Haya, asante.
Muuza kandoro, Muuza kandoro.
Wasalimie nyumbani.
Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo bora, hayo mengine nitavumilia. Maisha yangu haya hali duni lasha.
Niletee hizo wewe.
begi lake.
Niletee hizo dogo janja.
Sasa
Bia wewe nini wewe? Wewe dogo hapo unachukulia poa mdogo wangu eh. Chukulia poa.
kachukua akasema begi la kwake.
Nige mali yangu babu, usitaki kuongea sana, usituke kichwa changu. Hapo unajua mimi mzigo wangu kibao mle mjomba kwa chukulia poa. Yaani kupa begi, wewe na unatoa begi. Utakuzunguka mjomba.
Kasema la kwake lakini basi.
Oya, mimi sizunguki mjomba hata siku moja. Nige mali yangu.
Sasa wamechukua begi wenyewe.
Alafu nataka mshamba ni poa tulia. Oya, tulia.
Sasa nina bukujelo
Babu, tulia, poa, toa.
sasa.
Chapu basi, ushataja hela hiyo mjomba. Alafu nisipite kwenye lajini mjomba, na kidole mizidi na kuzingua.
Sasa ndo hela ya kula.
Na kuzingua.
Ndo hela ni hela nataka nikale leo
Pangusa, babu pangusa, utauza maji yako alafu niletea hizo kwanza ujue. Wote leta. Alafu bado sitaki kutabariza. Chanjaga zangu.
Sasa
Nigeza langu nifutike. Oh, nigeza langu nifutike mjomba.
lakini begi wamechukua wenyewe.
Kisachi.
Mimi nina hela.
Afu mtoto wewe. Kwanza mwoge. Nisache basi niondoke mjomba. Oh wewe. Oh, nige begi langu baba. Nichukulie hivyo baba mdogo. Lete dusko hilo. Lete dusko hilo.
Sababu
Oa. Lete dusko. Shika maji. Angalia. Eka jala hilo. Eka jala babu, nini wewe? Sheria yangu unajua?
ah.
Shika hela.
Asante.
Tia jala.
Sababu
Babu, tia jala. Tia jala. Afu mdogo wangu. Umeona hii kesi? Wewe mshtakiwa masaa 24 mjomba. Masangalayo humu mtaani. Babu, nina kiu, maji kwangu mia ni bure. Yani kama Ikulu maji bure mjomba.
nimekupa hela.
Babu, wewe mdaiwa, afu usinipangie. Unaponiona au unapokuona nikifika mjomba, titi for tati. Sitaki kuuliza. Sitaki kuuliza. Kama ukijua kuanzia leo, yani wewe mshtakiwa wangu, labda wameonkoa na wewe hakuna pa kwenda. Yaani hauna pa kwenda, nakwambia kabisa. Angalia mazingira yako, tika. Ila kama ukijua wewe mdaiwa. Dere ninapoona mimi na wewe mjomba, mimi sitaki kuongea sana. Nikimbilie mwenyewe yani. Mwenyewe kimbia, blaza lako hii. Oa. Begi 60,000 mjomba. Ndio kwanza tunaanza 100 100, umeelewa? Wewe una kipengele kikubwa sana na mimi. Au sikae kishamba mjini hapa.
Odi mganga.
Karibu.
Asante.
Koma sava. Koma sava je.
Umasababia.
Karibu.
Asante mganga.
Karibu sana binti.
Mganga, mimi nimekuja hapa nina shida. Shida kubwa kwa dada yangu. Naomba unisaidie mganga. Maana nachoshwa na tabia zake.
Namuona binti yako. Ana matatizo sana huyo.
Tena sana. Makubwa sana.
Mcharuko. Hatulii nyumbani huyo. Dawa yake ndogo tu.
Kweli mganga utanisaidia?
Limeisha hilo. Sawa.
Tawile.
Nenda katengeneze ndoa ya dada yako. Sawa.
Kwa hiyo nafanyaje mganga?
Nisikilize kwa makini binti. Usiwe na papara. Hiyo utaenda kumtilia kwenye maji ya kunywa. Sawa?
Sawa.
Hakikisha anakunywa. Na hata akinywa mtu mwingine haitusumbua na wala hatudhurika, ila hakikisha unamtilia kwenye maji ya kunywa au chakula chake. Sawa?
Tawile. Sasa hii dawa anatumia kwa siku moja ama?
Hiyo dawa atatumia ndani ya siku 3, na atakapokunywa au atakapokula kwenye chakula, ukahakikisha kwamba ameshakula, rudi tena hapa kilingeni, Aya, sawa. Naweza kwenda. Aya. Hey!
Oya, nitakipataje kisiwa kile bila ya maji kuogelea, bila ya maji kuogelea. Nitakipataje kisiwa kile bila ya maji kuogelea, bila ya maji kuogelea.
Kwa hiyo ndio sababu iliyokufanya leo usiende job.
Ndio ndugu yangu, maana nikifikiria kilichonikuta jana nimeona bora nitulize kwanza akili, nitulie, afu nione nitafanyaje.
Haya ndo matatizo ya kazi. Sawa. Haya ndo matatizo ambayo tunatakiwa tupigane nayo. Na kwamba tupige moyo konde. Tumekuja kutafuta matatizo kama lazima tukutane nayo. Unajua mjini hapa wanayekufa sio wenye hadhi ya kufa kabisa. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu tukio anaweza kalifanya mtu mwingine, lawama kienda kupata mtu mwingine na umauti ukamkuta.
Yaani kilichonitokea jana, kila nikifikiria muda mwingine natamani hata niseme nirudi nyumbani. Lakini naanza ndugu yangu nitamwacha na nani?
Mbaula, Simba hashindi kuwinda hata kama kawinda kwa sasa hivi kakosa, maendo sasa hivi kakosa, ataendelea kuwinda ingali mpaka apate.
Mimi nimekuelewa. Na kwanza niseme tena nakushukuru sana kwa kuendelea kunipa moyo. Maana na nikutoe hofu. Mimi nitaendelea kupambana kwa kila hali, kila namna mpaka nitakapohakikisha ndugu yangu anapona, na imani kwamba Mwenyezi Mungu atamjalia, atapona tu.
Nashukuru kwa kunielewa ndugu yangu. Na nitaendelea kukupa moyo, tutaendelea kupambana wote kwa pamoja. Kwa sababu ukibweteka sasa hivi kusema ukawaza nyumbani itakuwa shida, tutampatia shida, tutaendelea kumtesa kaka yetu. Baada ateseke na sisi tutaendelea kumtesa, angalau sisi tuna uwezo wa kupambana kumsaidia.
We dada.
Mambo?
Poa mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Nadhani unifahamu na wala unijui, ila mimi nakufahamu vizuri tu na ninakujua. Kikubwa naomba ukamsaidia yule kaka.
Mimi nikajua umenitia kitu cha maana. Nikamponesha huyo kaka, unajua mimi chanzo chetu mpaka mimi kumfanyia vile.
Najua ndio maana nikakwambia.
Sikiliza nikwambie dada. Sitaki unifuatilie kwenye maisha yangu. Nilivyomfanya yule, naenda kufanya hivyo hivyo.
Nadhani unijui. Leo nimekuja kiustaarabu tu, ila nikija tena kwa mara pili nitakuja na hasira. Alafu utanitafuta na ukinitafuta hautoniona.
Sikia nikwambie wewe, mimi ndo love. Siogopi mbwa wadogo kama nyinyi. Alafu ukome kunifuatilia maisha yangu. Sijui umenielewa?
Wewe dada, kuwa makini sana.
Kweli, ila muda mwingine nakaa nafikiria yule muuni ujue.
Mbaula, nikwambie kitu kimoja. Yule muni kumkimbia tayari kumkimbia moja kwa moja itakuwa ngumu. Kusema ni kutokuona naye itakuwa ngumu. Ila nikushauri kitu kimoja. Ukiwa road kifusi kujua sasa hivi muda wa kurudi nyumbani. Natakiwa uwe macho, uangalie. Ukimwona pita kushoto, pita kulia. Ndio jinsi ya kumscape yule muuni.
Kweli ndugu yangu umenipa wazo hilo.
Wazo zuri sana. Mimi nitajitahidi. Nitajitahidi kila siku niwe namuepuka. Maana kanikalia kooni sana. Ataendelea kunipukutisha yule nikileta masiara.
Maana kusema sijui unamuogopa yule jamaa, hata lodi hautakuwa unafanyaje? Hautakuwa na nafasi vizuri. Utakuwa na magutugutu.
Kweli nimekuelewa ndugu yangu.
Basi ndio hivyo. Ila vipi mazingira umekinda?
Hapa nilipo nakwambia huko tumboni mvurugano, kichwani mvurugano, hata sielewi.
Sasa jana ngoja kwanza, kuna sema moja nimeweka mitego yangu fresh. Kwa hiyo ngoja nikaangalie kama ipitiki mazingira. Nitakupiga pale mtaani twende ukakishinde mara moja.
Hiyo itakuwa nzuri sana.
Kwa hivyo unajua
Nitashukuru sana.
hii familia alafu tutakinda hapo baadaye, hiyo bajeti nyingine itakayo kwa pembeni tutakwambia uitunze kwa ajili ya kujiongezea elimu za mbele. Sijali matumbo yetu, angali tuna mtoto mwingine pembeni.
Kweli. Mimi niseme kwanza shukrani sana.
Ndaula, nishukuru sana mimi nilikuwa kwangu.